Coalition imekuja inaitwa sijui third what? Kulikuwa na Third Way Alliance. Hii si kitu mgeni. Kwa boma, Mr. Speaker, ukiwa na ng'ombe kwa boma, unakuwa na ndume hazijatosha. Sisi ni watu wa kufuga ng'ombe. Tunakaa ndume moja ya kuchunga boma. Nikisema kuchunga boma, wamama wanaelewa, ya kuleta mbegu. Lakini kuna kwanga na tudume twingine tudogo tudogo, hata inapandia ng'ombe mbele. Yaani ijajua, lazima tu zikue.
Sio anapandisha.
Lazima zinajipanga.
Clarify.
Ndio.
Speaker,
Hatuelewi.
ako nje ya motion, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hakuna ng'ombe kwa parliament.
Point of order.
Mr. Speaker, kwa nini unaleta motion ya ng'ombe kwa table?
Ng'ombe ni nani? Ng'ombe ni nani? Ng'ombe inapandiwa sisi ni wanaume.
Mr. Speaker, you need to protect me.
What's your point of order, Natembeya?
Ng'ombe inapandiwa na sisi ni wanaume. Hii ni lugha gani?
Senators, nataka sitobo zangu ule ako hapo kwa floor. Yeye ndio ng'ombe ama ni sisi ndio ng'ombe?
Kama ng'ombe.
Atuambie anaitaje wabunge senators ng'ombe?
Akwambie.
Na anaita wamama wetu ati ng'ombe.
Kwa nini? Anaita wamama ng'ombe? Hebu je, I withdraw na pole.
Ng'ombe inapandiwa. Sasa swali, Mr.
Mr.
Speaker, ng'ombe inapandiwa.
Speaker, Mr. Speaker, you need to protect me. My time, you are consuming my time. Mr. Speaker, let me clarify. Kwa nyumba, I like giving example with myself. Kwa nyumba niko na mashini ya kunyoa ndevu. Niko na kijana wa 3 years. Unapata hata amesimama kwa kioo anafanya namna hii. Kwa hivyo, Mr. Speaker, what I'm trying to say is this thing called third way, third force alliance. Ni kama huyu kijana wangu anachukua kioo, ananyoa kitu hakuna. Anajua in future hata yeye atakuwa baba. So hawa vijana wanajipanga, hawajipangi kwa sababu ya 2027. Hawa vijana wanajipanga kitu 2052, 2060 kama itafika pale.
Time.
No, Mr. Speaker, no, hata sijamaliza dakika moja, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya imejaa sarakasi na watu washajua. If you want to bargain, kitu ya kwanza unajifanya hata wewe unasimama. Au watu wanajifanya wanasimama. Mtu kwanza kama Babu Owino, hata kiti ya Embakasi East kupata itakuwa ngumu. Last standing officer ndiye mwingine akamtangaza.
Hapo
Tukianza mtu kama senator wa Nairobi, Sifuna.
Mr.
Sifuna aliwekwa kwa kiti na Raila. Bungoma alianguka.
Speaker, Mr. Speaker.
Akakuja Nairobi, Raila akamsaidia, akamwibia kura, ndiye akaingia pale.
Point of order,
Kwa hivyo Mr.
Speaker, point of order.
Speaker, sir,
Point of order, Mr. Speaker. Point of order.
Point of order.
Honorable Senator, wacha kukuja hapa ukidanganya kutumia propaganda. Tunajua hii serikali yenu imelose election. Sifuna alianguka Western sababu ya ODM. Hakuanguka juu ati Sifuna hajatosha. So nyinyi hii serikali yenu sarakasi mingi, hata mmebeba watu mkatoa Meru mpaka hapa, wakakosa fare wakalilia hapa. Propaganda ndio mingi.
Mr. Speaker, I want to say this. Na kama unaona nadanganya, uende kotini unishtaki kesho.
Mr. Speaker, point of correction hapa hivi. Point of Mr. Speaker, hapa najua tuko na walimu na tuko na kijana anajua research anaitwa Senator Kolo.
Hapa si ni masena.
Nimesema Senator Kolo, wewe ni senator but uko na jina yako Kolo. Mr. Speaker, huyu amesema Raila ndiye alimpea Sifuna kiti. Yes. Kuna nomination na kuna kuelectiwa. So nilikuwa nataka kuuliza Sifuna alipata kura ngapi na Raila ako na kura ngapi? So ukinijibu hiyo ndio najua Sifuna hakuelectiwa, alipewa. Na useme saa hii usiende mambo mingi ya ng'ombe ilipandiwa na ndovu.
Mr. Speaker, what I'm trying to say is this. We have Sifuna is nothing without Raila. That's what I'm saying. Sifuna alishikwa mkono akainuliwa na mzee. Bungoma watu waliambia Sifuna baba yake alikuwa mbunge hapa na hakuna kitu alifanya.
Babake hajai kuwa.
Baba Sifuna alikuwa mbunge.
Hajai kuwa, fanya research, hata
Hakuwahi kuwa mbunge.
Kama hujui, ende
uongo wewe.
Hajawahi.
Hajai kuwa, hata kudanganya.
ufanye research.
Hajawahi.
Babu Owino, let me finish.
Hajai kuwa.
Don't kill my time. Babu Owino akiwa University of Nairobi, Babu Owino is on record alikuwa anauza mihadarati. Sasa mnakuja hapa mnatuelezea Babu Owino akashoot DJ Evolve on live camera, kila mtu akiona.
Haule.
So nyinyi mtakuja kutoa Sifuna, let me finish with Sifuna.
Mr. Speaker, time.
Mr. Speaker, time.
Gavana Sifuna, Gavana Sakaja watu, Gavana Sakaja tangu aingie kwa kiti, kazi ya Senator Sifuna is to put Gavana Sakaja on check.
Nani ambaye sikia Sifuna akisimama akisema Sakaja amefanya makosa hapa, amefanya makosa hapa?
Mimi nimesikia.
I've never heard. Sifuna vile alichaguliwa, aliwekwa kwa payroll ya Sakaja na hakuna kitu anaongea. What Sifuna speaks on?
Point of order, point of order, point of order.
Point of order kwa youth.
Au usilie, uliza tu kwa upole, usilie, usilie.
I want to Mr. Speaker and my fellow senators in the house, let us not, Mr. Senator who is standing in the floor, let us not be schizophrenic. I see you cannot, you are not to the east nor to the west. When you're talking about Babu Owino shooting a DJ, remember the time Ruto killed people in the church. Can you recall that? He was a youth. Remember that?
Remember, even Msando.
You are not okay. You are not talking about that.
Order, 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 members.
During election,
I will answer you, I will answer you.
there was assassination of Msando. You can't remember that. You are not talking about that. You are just talking about one person being shot in the public.
We remember even Jacob Juma.
And remember when he was prosecuted in the court, he went ahead and said they were both drunk.
But this is my time.
We remember even Jacob Juma.
Hey, my fellow, Jacob Juma, you are not talking about that, eh?
Unajua Senator, wakati naongea nataka ukuwe very careful. Wakati utafikisha miaka yangu utalearn ku listen. Sasa hivi ni mbali kijana. Let me tell you this.
No, Mr. Speaker, hakuna kijana kwa bunge.
Let me tell you this. No.
Hakuna kijana kwa bunge, Mr. Speaker.
Let me finish this. Nasema hivi.
Unasemaje?
Nasema hivi. Huyu kijana aliongelea about education. Alisema people have not gone to school. Let me tell you one thing. There is a I'm answering you.
Mr. Speaker, no kijana here.
Answer me.
I'm answering you.
Was that
No, Mr. Speaker.
Order, order, members.
Protect me, Mr.
Mr.
Speaker.
Speaker.
You've asked your question. I'm answering you.
direct to the question?
Order, order, Senator.
Nasema hivi, we have education and we have learning. Education inaanzia shule, learning begins at home. Kuna watu wamesoma lakini hawajalearn, labda walizaliwa bila mama.
Sio mimi naniambia mtu watu.
Kitu nataka kuelezea. Nimesema Babu Owino alishoot DJ Evolve on live camera. But William Ruto, those are just allegations. Nikikuuliza,
Mr.
do you have evidence?
Give me the mic.
Kama uko na evidence,
Give me the mic.
Mr. Speaker, time, Mr.
kama uko na evidence,
Speaker.
DCI wako hapa Kabete. Kijana, DCI wako hapa Kabete. Nitakupea 20 bob upande uende useme Ruto aliua mtu fulani, aliua mtu fulani.
No kijana here.
Kwa hivyo Mr.
No kijana here.
Speaker,
Mr. Speaker, no kijana here.
let him keep quiet. I finish. I want to finish.
Kama huyu atuheshimu.
Na mkono irudi chini.
Mr. Speaker, toa huyu mtu hapa, Mr.
Rudisha mkono chini.
Speaker.
Mr. Speaker, kama kuna kaunti iko na shida, kama kuna nchi iko na shida, ni nchi ya Kenya.
Mr. Speaker, toa huyu mtu hapa.
Na watu wangapi watolewe? Hapo Owino kwanza aende jela.
Aende jela.
Mtu kama Sifuna, Sifuna ni mtu hana maendeleo. Alichaguliwa Nairobi, kazi yake ni kufuata makalio ya Sakaja.
Kazi ya senator ni kazi.
Hakuna kitu amefanya. Number 3.
Senator anafanya kazi gani?
Niendelee nisiendelee? Nisome nisichome?
Senator hana maji kwa.
Hatutakubali kuongozwa na watu wanapiga watu marisasi. Huyu mtu atamaliza kijana yetu.